Mwalimu hesabu namna gani?
Ehe. Niko sawa.
Si hata ungengoja lunch time ishe.
Nilisema hakuna hesabu inafaa kufunzwa past saa 8.
Aha. Okay.
Otherwise utakuwa umejifunza.
Oh.
Hesabu itaki mtu ameshiba, inataka njaa.
Aha. Oh.
Hesabu inataka njaa. Wacha niingie hapo, nikimeza githeri wanameza statistics.
Aha. Lakini hii githeri kila siku jameni.
Tusikue na hiyo madharau eh.
Eh?
Tusikue na hiyo madharau. Ushaisikia mwalimu wa hesabu mgonjwa?
Hapana.
Ni kwa sababu ya hii chakula. Hapa huwezi pata food poisoning kwa githeri. Kwanza ukiongeza avocado. Ah, mwalimu, mambo vipi?
Jambo. Mimi niko salama. Usikuwa unaenda kunigusia CRE.
Niokoe CRE, nisaidie dakika 10.
Sasa ni masaa ya lunch, hata maliza kukula.
Nisaidie dakika 10. Unajua kuna vitu nakimbiza eh. Kuna mahali nimechukua ka salary check of loan eh.
Haraka ni ya nini? Ehe.
Iko tayari nataka kuendea. Niliapply asubuhi, sasa iko ready. Nataka nikimaliza tu hiyo lesson statistics direct niende nichukue.
Wapi huko? Uli apply asubuhi na saizi imetoka?
Na iko ready. Saa hii ukiwa na payslip mambo yako iko vizuri. Pale Mwananchi Credit.
Huko ni wapi? Ehe.
Na sio kwa walimu tu.
Mhm.
Unaona hata yule rafiki yako askari, wafanyakazi wa serikali wote hiyo pesa wako nayo.
Eh. Eh.
Ni kuitisha tu hawajaitisha. Ni kama pesa iko pale, sema nisaidie hii, unapewa. So wewe hiyo within 6 hours uko nayo.
Nikipeleka payslip napewa check of loan. Napewa check of loan.
Ni rahisi hivyo. Ni rahisi hivyo.
Sawa.
Wacha nimalize hii, wacha nimalize, wacha niguzie alafu nikwambie.
Acha kwenda, acha haraka, acha haraka, acha haraka. Ndugu yangu, niambiange hizi vitu. Niambiange hizi vitu.
Unajua na uhitaji hiyo pesa, sioni ukihitaji.
Kuja, kuja.
Kuhitaji unahitaji pesa kweli?
Nani nimekwambia sihitaji?
Ehe.
Mimi ile duka yangu ni kuanguka inaanguka, inafilisika.
Oh, ile ka biashara.
Na ile ka biashara.
Na wewe si wewe ni pastor, unaomba tu. Unaomba.
Kuna pahali maombi haifanyi kazi.
Unaomba pesa inakuja.
Kuna pahali maombi haifanyi kazi.
Na si niende alafu nikuje.
Inahitaji connection, ni connect na hao watu.
Si nimalize hii lesson kwa sababu muda unaniwestia na nafaa kukula.
Sawa, harakisha, harakisha nipate staff room.
Nimalize alafu nikuje, si ndio? Si ndio?
Nipate staff room.
Na iko na sasa kuja. Ndio nikueleze hiyo, sema Mwananchi Credit, investor in people. Investor in people. Ati hii pesa upati. Investor in people. Investor in people. Saa hii kutatua shida zako za pesa ni rahisi sana. Kama wewe ni mwalimu, daktari, civil servant yeyote. Unaingia pale Mwananchi Credit, una show up na payslip yako na unapata pesa within 6 hours. Ama kama unataka ikuwe ni Tom alikusaidia, una SMS the word Tom ama the name Tom to 24115 na uko na loan yako safi, au sio? Na nikukumbushe, dawa ya deni ni kulipa. Ukishajisaidia lipa pia.